Karibu sana katika sehemu ya tatu ya simulizi yetu nzuri, Hitaji la Malkia. Katika sehemu ya pili tuliishia pale ambapo dada Harima alikuwa amesababisha ajali kwenye gari ya kijana Salmeni aliyemkutana naye Balbichi na hata kuweza kumtolea maneno machafu alipo bichi siku ile. Lakini leo hii amegonga lake na baada ya kushuka na shangaa kumuona kwamba ni Salmeni. Hivyo alikuwa na uoga wa mara pili kwamba amesababisha ajali, lakini hasa mtu aliyemsababishia ajali ni yule ambaye aliwahi kumjibu vibaya siku chache tu zilizopita. Lakini alishangaa baada ya kijana huyo kumwambia kwamba mimi sihitaji pesa yako, ila ninachohitaji ni kwamba wewe utalipia gharama za matengenezo ya gari. Na alichomwambia tu ni kwamba naomba namba yako ya simu kisha nitakupigia tukutane garage mara baada ya mimi kutoka kazini. Walibadilishana namba na jamaa akajitambulisha kwa mara ya mwisho akisema kwamba naitwa Salmini. Salmini ajitambulisha kwa mara nyingine na kwenda kwenye gari yake bila kuongea neno jingine. Wakati wa foleni nayo ilikuwa inaisha na kila mmoja akaondoka. Hapo ndipo tulipoishia katika sehemu ya pili. Lakini katika sehemu ya tatu turudi katika himaya ya majini ambako Rania alikuwa amepelekwa kwa ajili ya kutolewa kafara, na ilikuwa atolewe kafara siku tatu baadaye. Lakini aliwekwa sehemu ya mateso ambayo Malkia alitarajia kusikia malalamiko kutoka kwa Rania, lakini kutokana na kwamba Sarakina alikuwa amemuonya Rania kwamba asihitaji chochote la kuonesha kuumia, na Rania alifanya hivyo. Na ndipo Malkia aliposhtuka na kumtaka Rania aletwe mbele zake. Sikujua alitaka kuongea naye nini. Lakini katika sehemu ya tatu tutaanzia hapo tulipokuwa tumeishia, pande hizo za katika himaya ya majini. Twende pamoja, ungana nami nikiwa ni Director ON kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment. Kumbuka ya kwamba simulizi unaipata kupitia YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Lakini ukitaka kuipata yote kwa haraka zaidi, ingia ndani ya SMix app. Huko itakuwa inapatikana kwa haraka na ikiwezekana yote kabisa. Lakini bila kusahau kwamba mtunzi wa simulizi hii ni Bwana Hussein Omolito, ambaye unaweza kumpata kwa nambari zake za simu 0718 975 629. Hapa Simulizi Mix unatupata kupitia 0677 062 012. Kama uko nje ya Tanzania na pia unatumia iPhone, basi usite kutucheki kupitia nambari hiyo ili tuweze kupa utaratibu zaidi wa kuweza kuipata simulizi kwa haraka zaidi. Yaani tucheki kupitia 0677 062 012. Twende pamoja na hii ikiwa ni sehemu ya tatu. Rania alichukuliwa na kupelekwa Malkia. Alimwona Malkia akiwa kwenye umbo na sura nyingine inayotisha kweli kweli. Alikumbuka kauli ya Sarakina, hivyo akajizuia hofu yake na kufanya amuone kama kiumbe wa kawaida tu. Rania alimwangalia Malkia na kutabasamu. Kipi kinachofanya utabasamu? Malkia aliuliza na kumfanya Rania amwangalie bila kuonesha chembe ya uoga moyoni mwake. Nimefurahi kuona katika umbo lako halisi. Wewe ni mzuri sana. Kwa nini umekujibadilisha na kuwa na muonekano usiovutia? Rania aliuliza na kumfanya Malkia kujibadilisha tena kurudi katika umbo lake zuri la kuvutia. Ona unavyomeremeta Malkia wangu. Unapendeza sana ukiwa na muonekano huu. Umewashinda binadamu wote niliowahi kuona duniani. Rania alimsifia na kuzidi kutabasamu. Kauli ya Rania ilimfanya Malkia asimame na kumsogelea karibu. Majini ni wazuri sana kwa sura kuliko binadamu. Pia ni viumbe wabaya kisura na kiroho kuliko binadamu tukiamua kutumia maumbile yetu halisi. Uhalisia wetu sio wazuri wala wenye upendo kwenu nyinyi hata kidogo. Sisi ni viumbe wa kutisha sana. Malkia alijitamba. Ni kweli usemayo, ila hata majini niliobahatika kuwaona bado wewe ni mzuri zaidi yao. Na hata uhalisia wako sio wa kutisha sana. Au hiyo ndio sababu halisi iliyokufanya ukawa Malkia? Huwa wanatumia vigezo vya uzuri katika kuchagua viongozi wa kike? Rania aliongea na kumfanya Malkia ampige kofi zito lililomdondosha chini na kuacha alama kwenye shavu lake. Mimi nina roho mbaya sana. Sina roho ya huruma hata kidogo, na sihitaji kiumbe kilichohukumiwa kinichezee na kuongea nami kwa furaha. Malkia alifoka na kumfanya Rania tabasamu. Yaani naongea na wewe na unazidi kutabasamu? Au unataka nikuue muda huu? Malkia aliongea hayo na kumfanya Rania apige magoti. Usiniue Malkia wangu, maana nimefurahi sana kukuona na natamani niwe naletwa hapa kwako kila siku niwe nakuona tu. Rania aliongea hayo na kumfanya Malkia azidi kumshangaa. Alishindwa kutambua Rania ni binadamu wa kawaida au ni kiumbe kingine asichokijua. Mrudisheni Sero kwa ajili ya kafara kesho. Malkia alitoa amri na majini yenye nguvu yalifika na kumchukua Rania ambaye alikuwa bado hajanyanyuka kutoka pale alipokuwa amepigwa kofi na Malkia. Usiku wa siku hiyo Sarakina alimkuta hapo Sero na kumkuta Rania akiwa yupo macho. Rania, nimekuletea matunda.
Maana ndio chakula pekee ambacho najua unaweza kula ukiwa huko. Sarakina aliongea na kumpatia Rania maembe aliyokuwa ameshamenya tayari. Asante. Rania aliongea na kupokea matunda hayo na kuanza kula kwa fujo. Maana ukweli ni kwamba alikuwa na njaa kali kweli kweli. Maana toka alipoletewa matunda usiku uliopita hakula tena mpaka usiku huo. Sarakina alimwangalia Rania kwa macho ya huruma. Rania naye alimwangalia Sarakina na kuachia tabasamu ili kumuondoa huzuni iliyokuwa imeonyesha dhahiri kwenye mboni za macho yake. Kesho ndo hukumu. Sijui tafanyaje. Maana nitamani kutoloshe, ila kama nikifanya hivyo nitakuwa nahatarisha maisha yangu. Sarakina aliongea hayo na kumwangalia Rania ambaye aliendelea kutabasamu. Wewe ni kiumbe mzuri sana na umenifundisha kitu kikubwa sana katika maisha ya huku. Umenifunza ukamavu wa nafsi na roho na kunitoa uoga. Kikweli hivi sasa siogopi hata kidogo. Nadhani mpaka Malkia mwenyewe haamini mpaka sasa hivi kama kutana binadamu wa aina yangu. Na mimi nitazidi kumuonesha Malkia kuwa binadamu akiamua lake anaweza kufanya kitu chochote kile, wakati wowote na kwa hali yoyote pia. Sarakina, kwa sasa huna haja ya kufanya kitu chochote kile kwa ajili yangu. Na kuahidi kwamba sitakufa hiyo kesho. Sina hofu na siku ya kesho hata kidogo kwenye moyo wangu. Nafsi yangu inaniambia kwamba nitaishi na nitarudi nyumbani kwetu nikiwa mzima kabisa. Majibu ya Rania alimfanya Sarakina afurahi na kuondoka. Palikopambazuka asubuhi na mapema, ilipigwa baragumu iliyoashiria kwamba ni muda wa kwenda uwanja wa sadaka umefika. Majini wote walikusanyika kwenye uwanja huu ili kushuhudia sadaka ya siku hiyo ikitolewa kwa wakuu wao waliokuwa wamewatangulia. Askari wakakamavu waliandaa mazingira na kutengeneza kichanja cha kuni kwa ajili ya kumweka Rania. Maana kafara yao huwa ni kuchoma mwili wa binadamu akiwa hai na majivu yake kwenda kuyamwaga kwenye hekalu waliohifadhiwa viongozi hao waliopita. Baada ya kukamilisha kuzipanga, walimtoa Rania sero na kumpeleka huko kwenye kichanja cha kutolea kafara. Walimfunga mikono na miguu kisha kumweka juu ya kichanja hicho kilichokuwa kimejaa kuni nyingi kweli kweli. Baada ya kumaliza zoezi hilo, majini hao walitulia pembeni kumsubiri Malkia kwa ajili ya kuendesha shughuli hiyo ya mila ya utoaji wa kafara. Baada ya Malkia kushuka kutoka kwenye farasi wake wa vita, alimwona Rania akionyesha tabasamu kwake akiwa juu ya kichanja cha kuni, huku mikono na miguu yake vikiwa vimefungwa kwa kamba ngumu. Kitendo cha Rania kuzidi kumwangalia kuanzia aliposhuka kwenye farasi mpaka anapoenda ukaa, huku akiendelea kuwa na uso wa tabasamu, kilizidi kumshangaza sana Malkia. Maana kwa kiumbe chochote ambacho kimepewa akili na upeo wa kufikiri, lazima kingelikuwa kinamwaga machozi ukiomba kitolewe mahali hapo. Maana hatua iliyokuwa inafuata ni kuwasha moto na kuunguzwa huko anajiona. Yaani angelivuta taswira ya kifo kibaya cha mateso, basi asingelikuwa na nguvu hata za kumwangalia na kutabasamu kiasi hicho. Washeni moto, Malkia alitoa amri, na bila kuchelewa majini watiifu walioteuliwa kwa ajili ya kazi hiyo walienda kuchukua mienge yenye moto na kuchoma kuni hizo kavu kila pembe ambazo zilikamata moto haraka sana na kichanja kikakamata moto. Malkia alimwangalia Rania, alizidi kustajabu baada ya kumwona Rania hana hofu yoyote moyoni mwake licha ya kuwa moto tayari umeshawashwa. Sana sana kila mtazamapo alimwona Rania akitabasamu tu. Mtoeni. Malkia alitoa amri hiyo iliyoshangaza sana majini wote waliozulia uwanjani hapo. Minong'ono ilisikia kutoka kwa kila pande, maana hakujawahi kutokea kiumbe yoyote kutolewa wakati wa siku kama hiyo ya kutolewa sadaka. Walitii amri na kumtoa Rania na kumfungua kamba, kisha wakampeleka mpaka katika kijumba kidogo ambacho kiliandaliwa kwa ajili ya Malkia. Wewe ni nani? Malkia aliuliza baada ya kumwona Rania akiwa mbele yake. Naitwa Rania, Rania Imrani mtukufu Malkia. Rania alijitambulisha majina yake yote mawili na kuinamisha kichwa chini, ishara ya kuonesha heshima kwa Malkia huyu wa majini. Jina lako najua toka ulipozaliwa tu. Namaanisha kwamba wewe ni kiumbe wa aina gani? Malkia aliuliza tena. Mimi ni binadamu wa kawaida tu mtukufu Malkia. Rania alijibu bila kuinua uso wake na kumwangalia Malkia. Hakujawahi kutokea binadamu wa kawaida kuwa jasiri kama wewe. Malkia aliongea na kumwangalia Rania aliyekuwa ameinamisha kichwa chake mbele yake. Mtukufu Malkia, umekuwa ukiniona toka nimezaliwa. Wazazi wangu ni wanadamu na hata mama yangu nadhani pia amehukumiwa kwenye kiwanja hiki hiki pindi muda wake wa kutolewa kafara ulipowadia. Naye alikuwa ni binadamu kama binadamu wengine. Na hata baba yangu ambaye alianguka maagano ya damu, kiapo ambacho kimempoteza mama yangu na kimenirudia mimi pia, naye pia ni binadamu. Hivyo kwa kigezo cha kwamba wazazi wangu wote ni wanadamu, basi ni wazi kuwa hata mimi ni binadamu. Tena wa kawaida tu, kwa kuwa wazazi wangu hawajachanganyika na viumbe wengine wote wale ndani na nje ya ulimwengu tunaoishi sisi. Rania alijitetea na kumfanya Malkia azidi kumtazama kama vile alikuwa anataka kusoma kitu kwenye uso wa Rania. Nyanyua uso wako nikutazame vizuri. Malkia aliongea hayo na kumfanya Rania amtazame Malkia huyo ambaye alionyesha wazi kutokuamini macho yake baada ya kumtazama Rania kwa mara nyingine. Kama ni kweli ni binadamu, basi ni binadamu shujaa ambaye toka nimekuwa malkia na hata malkia waliopita nadhani hawajapata kuona binadamu mwenye ujasiri mkubwa kama wewe. Unaonyesha wazi kwamba kama tukikupa nafasi unaweza kushinda kifo, iwapo nitaomba babu zetu wakupatie mitihani yao. Na ukifaulu basi utakuwa na uwezo wa kuishi kwenye falme za majini ukiwa huru kabisa, au kurudi kwenye ulimwengu wako wa kibinadamu, na hukumu yetu itakuwa imeishia hapo. Malkia aliongea hayo na kumwangalia Rania. Upo tayari kwa mitihani ya kuikomboa roho yako? Malkia aliuliza na kumfanya Rania amtazame Malkia usoni. Ndiyo, nipo tayari. Majibu ya Rania yalimfanya Malkia atabasamu na kusimama. Viumbe wote waliohudhuria hapo uwanjani walitulia tuli kwa ajili ya kumsikiliza malkia wao. Alikuwa na lipi la kuambia baada ya kumtoa kwenye kichanja cha moto kiumbe ambaye alikuwa anatakiwa atolewe kafara siku hiyo. Heroduva. Malkia alisalimia kwa mara nyingine baada ya kuona pana utulivu wa kutosha mara hapo, tayari kwa kumsikiliza. Heroduva welu. Viumbe wote waliokusanyika hapo waliitikia kwa pamoja na kuinamisha vichwa vyao chini, kila mmoja akipiga goti mmoja kama ishara ya kutoa heshima kwa malkia wao. Herutimae. Ilisikika sauti ya Salakina kuwafanya majini hao kunyanyua vichwa vyao na kusimama tena kama kawaida. Leo ni siku ya maajabu sana katika siku za maajabu zilizowahi kutokea katika himaya yetu. Leo tumepata kiumbe wa ajabu ambaye sijawahi kumuona kama yeye hapo kabla. Asili yake ni binadamu wa kawaida kabisa tu, lakini ameweza kushinda hofu na kuonesha ukakamavu wa hali ya juu licha ya kuwekwa kwenye kichanja cha kuni ambacho moto umeshawashwa. Hivyo kwa ujasiri alioonyesha, nimeona kwamba anafaa kabisa apewe nafasi ya kuingia kwenye mitihani ya babu yetu, ambayo kama akishinda basi atakuwa ameshinda kifo chake na adhabu yake itakuwa imekoma hapo. Hivyo na wataarifu kuwa hivi sasa viumbe wote waliokusanyika hapa kwa pamoja tunatakiwa tuinamishe vichwa chini ili mababu waweze kuleta vikombe vya kufungulia mitihani. Malkia aliongea hayo huku viumbe wote wakiitikia kama ishara ya kukubaliana na tukio hilo. Waliinamisha vichwa vyao chini na hata Rania naye aliinamisha kichwa chake chini. Hapo hapo upepo mkali ukaanza kuvuma, vumbi likatimka na radi zikaanza kupiga kwa fujo. Wingu jeusi nalo likatanda na kiza kikubwa kikatokea eneo hilo mpaka wakawa hawaonani. Viumbe hao walianza kuimba nyimbo ambazo Rania hakuambulia chochote kutoka na lugha tofauti iliyokuwa anaitumia. Baada ya kuimba sana ndipo wingu lilipofunguka na mwanga ukarejea tena. Mbele ya kiti cha malkia kulikuwa na meza tupu hapo awali, lakini muda huo lilionekana jagi zuri lililokuwa na mfuniko wa rangi ya dhahabu, huku ikiwa inaonyesha kimiminika kilichokuwepo ndani yake. Ndani ya jagi hilo kulikuwa na kimiminika chepesi cha kijani. Pembeni ya jagi hilo kulikuwa na vikombe vitatu vya dhahabu. Rania, chagua kikombe kimoja. Malaika aliongea na kumfanya Rania achague kikombe kimoja kati ya vile vikombe vitatu vilivyokuwa mbele yake. Baada ya kuchukua kikombe hicho, alimtazama Malkia ili ampatie maagizo mengine. Malkia alichukua jagi hilo lililokuwa na kimiminika hicho cha kijani na kumiminia Rania kwenye kikombe chake. Kunywa mara moja tena ukimaliza chochote. Malkia aliongea na kuonesha kitendo cha kumeza haraka kimiminika hicho na kumfanya Rania akinyanyua kikombe chake bila hata kufikiria mara mbili. Hakujua kilikuwa ni kitu gani, ila hakuwa na mashaka. Alikunywa mara moja na kuweka kikombe chini. Hapo hapo alianza kuhisi kizunguzungu na kudondoka chini na kupoteza fahamu. Alikuja kushtuka na kujikuta yupo kwenye eneo lililokuwa na moshi mzito kweli kweli, moshi ambao ulimzuia asiweze kuona mbele. Alijitahidi kutembea huku moshi ukiwa unamuumiza machoni, na hata kifua kilimbana na kuanza kukohoa kwa nguvu. Alikohoa mpaka damu zikaanza kumtoka. Alipoona hali inazidi kuwa mbaya, aliamua kukimbia ili aweze kujinasua hapo, maana moshi huo ulikuwa unafuka na hakuweza kuona mbele kuliko kunaishia wapi. Moshi huo ulikuwa unafuka na hakuweza kuona mbele ulikuwa unaishia wapi. Baada ya mwendo mrefu kidogo, alifanikiwa kupita moshi huo na kukutana na daraja jembamba, na chini kulikuwa na kina kirefu sana. Daraja hilo lilikuwa na unene wa mstimu na urefu wake uliolingana kabisa na kina cha bonde hilo. Wakati anajishauri, alianza kuhisi joto la ajabu likitokea nyuma yake. Alipogeuka aliona kuna moto mkali ukija kwa kasi kuelekea pale aliposimama yeye. Alipogeuka aliona kuna moto mkali unaanza kuja kwa kasi pale alipokuwa amesimama yeye. Alianza kuvuka kukimwomba Mungu ili aweze kufanikiwa kuvuka kwenye daraja hilo. Mara kadhaa aliteleza na kuhofia kuanguka. Alijitahidi mpaka akavuka huku moyo wake ukimdunda sana, kwa kuwa hakuamini kuwa angeweza kuvuka mara pale, maana alijua kuwa huenda ikawa ndio mwisho wa maisha yake.
Alivuta pumzi ndefu na kuendelea na safari. Aliyakumbuka maneno ya Sarakina baada ya kumwambia siri kubwa ya kushinda katika mitihani yao ni kuondoa hofu yote moyoni mwake. Akili ilimjia na kukaa chini, alifumba macho na kuvuta hewa ndani kwa nguvu na kuitoa ili kuondoa hofu aliyokuwa nayo. Aliendelea kufumba macho na ghafla akahisi kama anahitaji kuongea kitu na moyo wake. Alipofumbua macho yake alijikuta yuko polini. Ile eneo lilikuwa na baridi kali sana na mvua iliyokuwa na vitone vilivyochanganyikana na baridi ilikuwa inapiga kwenye miti hiyo mirefu lakini isiyokuwa na majani ya kutosha kujificha. Radi na mungurumo wa kutisha ulizidi kumtia hofu Rania na kumfanya azidi kukimbia kutafuta njia kutokea kwenye eneo hilo. Kwa mbali aliweza kuona vitu kama taa zikimulika upande wake, na alipohisi kwamba huo ndo utakuwa msaada wake kumuokoa kutoka kwenye msitu huo uliokuwa unatisha kweli kweli. Rania alijaribu kusogelea taa hizo huku moyo wake ukiingiwa na uoga kwa mara nyingine, ila alipozidi kuzikaribia taa hizo alianza kuhisi kuwa ni viumbe tofauti na wala sio msaada kwamba umefika. Ni baada ya kuona utofauti kidogo baada ya vinywele vyake vya mwili mzima kusimama mpaka nywele zake za kichwani nazo zilisimama na mwili nao ukaanza kusisimka. Matukio hayo kwa haraka haraka yalimfanya Rania kusimama na kuchunguza taa hizo. Baada ya radio kupiga na kutoa mwanga uliomfanya azione taa hizo, aliweza kugundua kwamba hazikuwa taa bali ilikuwa ni macho ya simba wakubwa waliokuwa wanamfuata taratibu kwa kunusa harufu. Mwanga huo wa radi haukumsaidia tu Rania aweze kuwaona simba hao, bali ulimponza hata mwenyewe pia kwa kuonekana dhahiri na kuwafanya simba hao kuunguruma kwa nguvu kweli kweli. Hakuna kitu kingine kilichomjia kichwani mwake zaidi ya kutimua mbio, japokuwa alikuwa anafahamu kabisa kwamba hana mbio za kuwashinda simba hao. Muungurumo mkali wa simba hao alikuwa anausikia nyuma yake ulimjulisha kuwa wale simba walikuwa wanamkimbiza. Alizunguka mbuyu uliokuwa karibu yake na kupata nafasi ya kupanda mnazi uliokuwa mbele yake baada ya kuona vidaka ambavyo vingeweza kumfikisha juu. Alifanikiwa kupanda haraka sana huku moyo ukidunda haraka kuliko kawaida. Wale simba waliamua kuweka kambi chini ya ule mnazi aliyokuwa ameupanda. Rania aliwaza atashukaje ili mradi aweze kusalimika. Ilimbidi agande juu kwa mpaka palipokucha na kuwaona simba wakiondoka taratibu. Baada ya kisha kuwa simba hao wameshafika mbali, Rania alishuka na kubadili uelekeo wake na kuanza kufuata ile njia ambayo simba hawakupita huko. Baada ya mwendo wa nusu saa nzima alifika mara ambapo palikuwa pameandikwa vua viatu. Alifanya hivyo na kuanza kunyata taratibu eneo hilo. Mara akasikia sauti ya Malkia ikimuita kwa fujo kutokea nyuma yake pale alipokuwa amesimama. Alipogeuka tu aliona miale ya jua iliyokuwa ni mikali sana ikimulika machoni mwake. Mwanga huo haukuweza kumfanya avumilie bali kuyafumba macho yake, na alipoyafumba tu hakuweza kuyafumbua tena. Alipojitahidi kuyafumbua hatimaye alifanikiwa kufumbua macho yake na kuangalia kushoto na kulia. Baada ya kuchunguza mara hapo aliweza kugundua kwamba alikuwa amelazwa kwenye kitanda kilichokuwa kimenakishiwa kwa dhahabu, huku akiwa amezungukwa na viumbe wengi tofauti na wale aliowaona. Baada ya kuangaza huko na huko ndipo alipomuona Sarakina akitabasamu. Rania alinyanyuka na kukaa kitako pale kitandani. Aliwasikia viumbe waliovalia sare nyeupe tupu wakiongea lugha ambayo hakuielewa na kisha wakamgeukia. Hongera sana Rania, umefanikiwa kufika hatua ambayo si rahisi kwa binadamu wa kawaida kufika. Hivyo kwa ridhaa za mababu yetu wamekubali kusamehe na kutotolewa kafara tena, bali unaweza kuishi huku ukiwa huru kabisa, na ukitaka kuondoka pia unaruhusiwa. Hongera sana Rania. Kiongozi wa wale viumbe waliovaa nguo nyeupe aliongea na kumfanya Rania atabasamu. Alimwangalia Sarakina ambaye naye alitabasamu pia. Muda huo huo akaingia Malkia na viumbe wote wakainamisha vichwa vyao chini, mpaka Rania naye aliinamisha kichwa chake chini kutoa heshima kwa Malkia. Hitaji langu lilikuwa ni kuona wakipambana na kuwa hai tena. Hivyo nakupongeza sana Rania, maana umenifanya na mimi niandike historia kuwa kwenye kipindi cha utawala wangu kuna binadamu aliyeweza kushinda kifo. Malkia aliongea hayo na kumwangalia Rania ambaye alionyesha tabasamu. Na wakaribisha kwenye hema yangu kwa mikono miwili. Na kuanzia sasa nitakutawaza kama binti yangu. Nitakupa nguvu na viumbe kadhaa wa kuweza kuwamiliki, viumbe ambavyo vitakusikiliza na kufanyia kazi kama wanavyonifanyia mimi. Naomba ofa yangu usikatae Rania. Malkia aliongea hayo na kumwangalia Rania ambaye alitabasamu tu na kumkumbatia. Nilikupenda toka siku ya kwanza kuona. Niliona kabisa kuwa huwezi kunidhuru na utakuwa msaada kwangu kwa hali yoyote ile. Nimekubali kubaki huku, ila ningependa na mimi nirudi nyumbani kwetu na nikaonana na familia yangu na kuondoa wasiwasi na simanzi ulionao juu yangu. Nadhani wanajua kwamba nimekufa na inawezekana washanizika huko. Nataka nirudi mapema sana nikawafute machozi.
Nikawafahamishe kuwa Rania wao ni mzima na sitaandamwa tena ile mauzauza niliyokuwa nayaona hapo awali. Rania alitoa ombi lake na kumwangalia Malkia usoni. Malkia alionyesha tabasamu na kumshika Rania shavuni. Nimekuelewa, ila ningependa usubiri sherehe ifanyike kwanza na nikupe cheo chako kabisa nilichopanga kukupa. Baada ya hapo nitakuruhusu uondoke. Malkia aliongea hayo na kumfanya Rania atabasamu. Nimekuelewa Malkia wangu, nitasubiri ufanye hivyo. Kauli ya Rania ilimfanya Malkia anyanyuke na kumpa mkono Rania. Rania aliushika mkono wa Malkia na kutoka naye nje ya chumba hicho. Walipofika nje, Rania aliwaona viumbe wengi waliokuwa kwenye uwanja wametulia kimya kabisa, wakisubiri jambo baada ya tukio la Rania kumalizika. Kumbukumbu zilimrudia Rania na kukumbuka kuwa hapo palikuwa ni uwanjani, uwanja wa kutolea kafara na viumbe waliokusanyika kwa ajili ya kushuhudia kutolewa kwa kafara yake. Viumbe walipomuona tu Rania akiongozana na Malkia wote walishangilia kwa nguvu, na viumbe wengine walipiga baruti juu kuashiria ushindi mkubwa alioupata binadamu huyo kwa kurudi uwanjani hapo akiwa salama kabisa. Malkia aliwanyamazisha na kimya ikatawala sana eneo hilo. Ninayo furaha sana kubwa kusimama hapa na kumtangaza kiumbe huyu kwamba ni mshindi wa kifo. Ameshinda kafara na viongozi wamemwachia huru kabisa kuanzia sasa. Na mimi katika kuthamini ushindi wake, kwanza namtawaza kama binti yangu wa kwanza na atakuwa na haki zote kama watoto wa malkia wenzangu waliopita. Malkia alitangaza habari hiyo na majini wote wakashangilia. Kuna pingamizi lolote kutoka kwa Rania kuwa binti yangu? Malkia aliuliza hilo swali na hakuna kiumbe yoyote aliyeonesha pingamizi juu ya jambo hilo. Aliangalia kushoto na kulia walipokuwa wamekaa viongozi wenzake. Wote walionyesha kuridhia kwa maamuzi yake aliyokuwa amechukua dhidi ya binadamu huyo mwenye uwezo wa ajabu kweli kweli. Hakujawahi kutokea binadamu wala kiumbe chochote kuweza kushinda kifo, hata baada ya wale viumbe waliohitajika kushinda hofu kwa mara ya kwanza walifanikiwa kutoka kwenye kichanja cha moto na kupewa mitihani. Wote waliferi na kufia huko kwenye mitihani hiyo migumu iliyokuwa imejaa siri nzito hata kwao. Baada ya Malkia kumtangaza Rania kama mtoto wake, viumbe wote walipiga goti na kuinamisha kichwa chini kumpatia Rania heshima yake. Rania alitabasamu na kumwangalia Sarakina ambaye naye aliinamisha kichwa chini kupiga goti kama ishara ya kumtukuza. Baada ya zoezi hilo, Rania na Malkia walienda kwenye hekalu la maombezi. Baada ya kutawaza kwa binti yangu teule, sasa natakiwa nikupatie nguvu za umiliki. Hiyo itakuwa ni kuweza kula vyakula vyetu na vinywaji vyetu pia. Pia itakuwezesha kujua lugha zetu na lugha za viumbe wengine. Malkia aliongea hayo na kumpa ishara Rania ya kupiga magoti. Alichukua jagi dogo na kumiminia maji kichwani. Hapo hapo Rania alipoteza fahamu na shughuli ya maombezi ikaanza rasmi. Viumbe wale waliokuwa wamevaa nguo nyeupe walifika na kuendesha zoezi hilo lililodumu kwa muda mrefu kweli kweli. Baada ya hapo Rania alirejewa na fahamu zake, walimnyanyua na kumwangalia na kumkarisha kwenye kiti, walimvua nguo zake na kumvalisha nguo nyingine. Malkia alimsogelea Rania alipokuwa amekaa na kumtazama usoni. Naitwa Malkia Kadash. Nadhani hujapata kulisikia jina langu popote pale. Malkia alijitambulisha kwa Rania. Ni kweli kabisa, ndio mara yangu ya kwanza kusikia jina lako toka nimefika huko mtukufu Malkia. Kwa nini jina lako litajitaji na hata na majini ambayo nimebahatika kukaa nao kwa muda mrefu? Rania aliuliza. Hakuna jini ambaye anaruhusiwa kuniita kwa jina langu bila sababu ya kufanya hivyo. Pia ni marufuku wageni kunifahamu kwa jina langu bila mimi mwenyewe kuamua mgeni huyo kulifahamu jina langu. Maana katika jina langu tuko na nusu ya nguvu zangu ambazo zinaweza kukuzuru iwapo utakaponiita mimi bila sababu maalum. Malkia Kadash alieleza na kumfanya Rania muelewe. Leo tutakuwa pamoja siku nzima. Tutakula na kunywa. Utalala kwenye chumba cha heshima, ila kesho asubuhi na mapema nitakupeleka kwenye eneo ambalo utaanza kujifunza utawala pamoja na lugha za huko. Malkia aliongea hayo baada ya kumwona Rania akitabasamu wakati wote alipokuwa yeye anaongea. Niulize tu Malkia Kadash. Rania aliongea na kumtazama Malkia Kadash na kujaribu kufasiri ni swali gani alilotaka kuulizwa na Malkia huyo. Ni kitu gani kinachokufanya unatabasamu kila unaponiona? Malkia aliuliza swali hilo na kugandisha macho yake kwa Rania ambaye alizidi kutabasamu. Huwa na utazama tu moyo wako wa kipekee sana kuliko majini wote ninaokutana nao kila siku. Japo unalazimika kuonekana kwamba ni mkali na mwenye roho mbaya kutokana na madaraka ulionayo, yanahitaji kiumbe wa hivyo. Hivyo unapogundua kwamba unaishi maisha ya maigizo kwa nje, lakini ndani kiumbe kimoja kizuri, ndio maana huwa natabasamu. Mwanzo nilipo kwenye kile kinywaji cha kuni nilikuwa na hofu sana kupoteza maisha. Ila nilipokuona unaingia tu, nikajikuta natabasamu na hofu yote ikaniondoka ghafla, kwa sababu nilikuwa najua kwamba ukombozi wangu umefika. Maneno ya Rania yalimfanya Malkia naye atabasamu. Mbona sifa hizi sijawahi kupata kwa kiumbe kingine? Ina maana wewe ndo una upeo mkubwa kuliko majini? Malkia Kadash aliuliza. Sidhani, ila ninachoamini ni kwamba binadamu tuna uwezo mkubwa wa kuwajua nyinyi kuliko nyinyi mnavyoweza kutujua sisi.
Sema huo unashindwa kuyafanya yoyote niliweza kuyafanya huku kutokana na hofu inayokuwa imetanda na mawazo mabaya tuliyokuwa tumejengea juu yenu. Majibu ya Rania yalimfanya Malkia Kadash atabasamu. Jioni ya siku hiyo Malkia alimtembeza Rania kwenye vivutio mbalimbali vya jamii yao. Usiku alimpeleka Rania kwenye chumba cha wageni wenye nyadhifa kubwa sana. Natamani kurudi nyumbani. Nadhani baba yangu atakuwa analia sana huko alipo. Nadhani watafurahi sana kuniona. Rania alijisemea wakati yupo kitandani akiutafuta usingizi. Baada ya kupitiwa na usingizi mzito, alikuja kushtushwa na kengele iliyokuwa inalia mlangoni kwake. Aliamka na kwenda kufungua mlango na kutoka nje alimkuta Malkia Kadash akiwa nje ya mlango huo. Heruduva. Rania alisalimia akiinamisha kichwa chake chini na kupiga goti moja. Kitendo hicho kilimshangaza sana Malkia. Hakujua kama Rania ameshakariri salamu yao. Maana hayo yote alitakiwa ayajue akishafika huko kwenye mji ambao wamepanga kwenda kumpeleka asubuhi ya siku hiyo. Kwa kuwa huko ndo mara pa kukamilisha kile walichokifanya wakati wapo kwenye jengo la maombi ya mababu. Malkia alimtazama Rania usoni kisha akatabasamu na kumjibu, Heruduva welu. Malkia Kadash aliitikia na Rania alinyanyuka na kutabasamu kama kawaida yake. Rania, una kichwa chepesi sana kushika mambo. Naamini siku chache utakazokaa huko unapoenda utakuwa umeshajua vitu vingi sana. Malkia Kadash aliongea hayo huku uso wake ukishindwa kuificha furaha yake aliyokuwa nayo. Walitoka pamoja mpaka nje ya jengo hilo. Rania alishangaa kuwaona farasi wakubwa wenye miguu 8 na mabawa. Walikuwa farasi waliokuwa mpambo vizuri sana, na Malkia akawahi kumpanda farasi mmojawapo kati ya hao waliokuwa wamesimama nje wakiwasubiri wao. Hawa ni farasi wa vita. Huwa wanapandwa na viongozi tu. Hivyo wewe panda wewe farasi mwingine. Ni mali yako kuanzia hivi sasa. Malkia aliongea na Rania akamwangalia farasi huyo wa vita. Heruduva. Farasi huyo alimsalimia na kumfanya Rania ashangae. Hakuwahi kufikiria kama wanyama huko wanaweza kuongea. Hadi ishara ya kuinamisha kichwa pamoja na kupiga goti moja aliweka farasi huyo. Heruduva weru. Rania aliitikia na kumfanya farasi huyo anyanyuke. Rania alijikuta akitabasamu na kumpanda farasi huyo kama alivyomuona Malkia anampanda farasi wake. Walitoka nje kidogo na eneo hilo na kwenda eneo jingine kabisa. Rania alikuta kuna bango kubwa nje ya lango kuu la kuingilia eneo hilo likiwa limeandikwa jina lake, Princess Rania. Alikuta maneno ya Kiingereza kwenye bango hilo na kumfanyia tabasamu. Alifarijika sana na kuingia eneo hilo ambalo walishuka kwenye farasi yao na kuanza kutembea kwa miguu huku wakifurahia mandhari mazuri ya eneo hilo. Kwa mbali Rania aliweza kuwaona simba wakubwa sana. Simba ambao kumbukumbu zake ziliweza kumkumbusha kuwa ni simba hao ndio wale waliokuwa wanamkimbiza katika usiku wakati alipokuwa kwenye mtihani. Malkia alimtizama Rania na kugundua kwamba alikuwa ameshabadilika uso na ile tabasamu alilokuwa nalo muda wote lilikuwa limeshatoweka. Hata mwendo Rania kuwasogelea simba hao ulikuwa umeshaanza kupungua. Usiogope wale simba hata kidogo. Hao ni wanyama wako na wote kuanzia hapo chini yako. Sasa unawamiliki na unaweza kuwatuma hata kuwaadhibu ukitaka. Maana uliwashinda kule kwenye mtihani uliokuwa umepewa na wameshushwa kwa mababu ili wakutumikie. Pia unaweza kuchagua viumbe wengine wa kutumikia kutoka kwetu kama hao waliopo huko watakuwa hawakutosha. Malkia Kadash alimuondoa wasiwasi Rania na kumfanya Rania arejee tabasamu lake lililokuwa limepotea usoni mwake. Walipita maeneo hayo na wanyama wote waliokutana nao walitoa salamu za heshima mbele yao. Walitembea na kufika eneo ambalo halikuwa na wanyama tena, bali kulikuwa na viumbe wengine ambao walijazana eneo hilo kwa ajili ya kuwapokea Malkia pamoja na binti yake. Viumbe hao waliimba nyimbo mbalimbali na kuonesha furaha yao. Waliwasindikiza hadi kwenye jengo kuu la Malkia anapofikia akienda huko, na wao wakarudi kuendelea na shughuli zao za kila siku. Rania, usione tumetumia muda mrefu sana kufika hapa. Nia na madhumuni ilikuwa ni kukuzungusha tu ili uweze kuona mazingira ambayo nimekuchagulia uishi. Mazingira yatakayokufanya uwe na furaha muda wote na kuongea na wanyama watiifu. Ila ukihitaji kuonana na mimi muda wote ule, farasi wa vita atakufikisha kwangu kwa sekunde 10 tu. Maana ana uwezo mkubwa sana wa kupanda kusafiri kwa kasi sana. Hivyo hatupo mbali, na kama hujapenda unaweza kuniambia pia. Maana nina maeneo mengi katika himaya yangu ambayo naweza kupeleka huko pia. Au ukitaka uishi na mimi na kulala chumba kimoja, pia nitakuruhusu binti yangu. Malkia Kadash aliongea na kumfanya Rania amkumbatie. Asante sana mama. Hakika unaonyesha upendo ule ambao nilikuwa nahisi unao juu yangu. Nakupenda sana mama. Rania aliongea hayo na kumfanya Malkia atabasamu na kuzidisha kumbatio. Nakupenda sana binti yangu. Malkia aliongea hayo akiwa bado kwenye kumbatio la Rania lililotumia muda mrefu kwa furaha waliokuwa nayo.
Basi tuondoke katika himaya ya majina tuweze kurudi duniani kujua ni kitu gani ambacho kiliendelea. Ilipotimia saa 11 kamili jioni, simu ya Halima iliita na jina la Salumini likajitokeza kwenye kioo cha Halima. Wakati huo Halima alishachukua mzigo wake na kurudi dukani kwake. Aliangalia namba hiyo iliyokuwa inaita na kupokea simu hiyo. Habari Halima. Ilisikika sauti ya Salumini na kumfanya Halima aitikie salamu hiyo. Safi tu. Halima alitikia na kusikiliza ni kitu gani atakachoambiwa na Salumini. Upo wapi muda huu? Salumini aliuliza. Nipo dukani kwangu Sinza huku. Halima alijibu na kutegea maongezi. Sawa, nilikuwa nataka kukupa taarifa tu kwamba hivi sasa natoka gereji na nimeiacha gari yangu huko, ila ninachofurahi ni vile fundi wangu alivyosema kwamba gari yangu haijaumia sana, hivyo wataitengeneza na kurudi katika hali yake ya kawaida kabisa kama ilivyokuwa awali. Salumini aliongea hayo. Hajakwambia itagharimu kiasi shilingi ngapi ili nifanye mchakato wa kulipa? Halima aliuliza baada ya kuambiwa kuwa gari imeshapelekwa gereji. Usijali, kila kitu nakishughulikia mimi mwenyewe. Ila kikubwa zaidi nilikuwa naomba tu samani kama kuna mali nilitumia lugha yote ya ukali na kukukwaza au kukuuzi baada ya ile tukio kutokea. Salumini aliongea na kumfanya Halima ashangae kwa kile alichokisikia kutoka kwa mwanaume huyo. Mbona hukutoa lugha yote ya ukali wala kukasirika, japo nilikuumizia gari lako? Na hata mimi nilichanganyikiwa kwa sikuwahi kusababisha ajali kutoka nimeanza kuendesha gari. Hivyo sikuwa sawa na hujaniona tu kwa jinsi nilivyokuwa natemeka ndani kwa ndani. Nashukuru tu vile ambavyo uliweza kuniamini na kuondoka makubaliano kuwa nitakuja kulipia matengenezo ya gari lako garage. Kiukweli unishangaza sana na kunifanya nijione kwamba ni mtu mwenye bahati sana kukutana na mtu mwelewa kama wewe. Maana angelikuwa ni mtu mwingine pale, angetaka kunijazia watu pale mpaka matrafiki yafike pale na kuanza kupima ukubwa wa ajali. Hivyo ingenipotezea muda kwa kuwa kilichokuwa kinanifanya nisababishe ajali ni jinsi nilivyokuwa na haraka muda ule. Halima alielezea. Samani Halima, hapo dukani kwako unauza nini na nini? Labda naweza kuja kuungisha siku moja. Salmini aliuliza. Ni duka la nguo, hivyo kuna nguo za kiume na za kike, kofia, cheni, mawigi na kila kitu cha urembo wa kiume na urembo pia wa kike vinapatikana dukani kwangu. Karibu sana Salmini. Halima aliongea na kuachia tabasamu. Mpaka Jumamosi wao unafungua? Salmini aliuliza. Ndio, kasoro Jumapili ndo tufungue duka. Halima alielezea ratiba dukani kwake na kumfanya Salmini afurahi. Basi nitakuja Jumamosi mida ya saa 6 hivi. Ila namba yangu usione kituo cha polisi. Huwa napenda marafiki na nitafurahi nikiwa ni mmoja wa rafiki zako. Hivyo hata wewe nakuruhusu nipigie hata kama sijaanza kukupigia mimi. Salmini aliongea na kumfanya Halima tabasamu. Mimi kukupigia wala usiwe na wasiwasi, maana ni lazima niulizie maendeleo ya gari. Kingine nashukuru sana kwa moyo wako, maana nilishaanza kupasua kichwa malaki ya kutengeneza gari yako nitatolea wapi. Halima aliongea hayo na kicheko kikatawala katikati yao. Basi sawa, nakutakia kazi njema eh. Salmini aliaga na baada ya kuitikia akakata simu. Afadhali. Nilikuwa hata sitarajii kama angeweza kunisamehe kirahisi hivi. Kwa jinsi nilivyomshua siku ile ukaka wa watu. Yaani kasahau yote na kuamua kusimamia matengenezo ya gari yeye mwenyewe. Leo ndo nimeamini ule msemo unaosema kwamba umzaniaye ndiye kumbe siye. Halima aliongea mwenyewe baada ya kumaliza kuongea na Salmini kwa njia ya simu. Siku zilijiongea haraka huku siku za William kulala nyumbani kwao kwa wiki hiyo zikiwa ni chache kuliko siku alizokuenda kulala kwa mpenzi wake Beka. Ilipofika siku ya Ijumaa, Halima aliamua kumpigia simu Salmini ili amuulize kuhusu maendeleo ya gari yake, maana toka ile siku ya Jumanne walipowasiliana hakuna yeyote aliyekuwa amempigia simu tena mwenzake. Hello. Simu ya Halima ilipokelewa na sauti ya kiume ilimfanya Halima ajiaminishe kuwa yule aliyekuwa amempigia ndo mmiliki wa simu hiyo. Vipi za toka Jumanne? Halima aliuliza. Namshukuru Mungu niko poa kabisa, yani hata siamini kama umenipigia simu. Salmini aliongea na kumfanya Halima tabasamu. Kwa nini jamani? Kwa nini uamini kama nimekupigia? Halima aliuliza na kuendelea kutabasamu. Ni vile ulivyo tu, unaonyesha kwamba hutaki masiara kabisa. Ndio maana unaona kama ndoto vile kuongea na wewe, kumbe ukionyesha sauti legevu tofauti na siku ile ya kwanza nilipoweza kusikia tulipoona kule Bahari Beach. Ni wazi kuwa kwamba kwa sasa tunaongea kiamani kabisa. Salmini aliongea na kumfanya Halima acheke kabisa. Siku hazifanani kaka yangu. Naomba na unisamee kama siku ile tukioneka ukwaza kiasi cha kuniogopa kabisa. Halima aliongea na kumfanya Salmini acheke. Mimi sina kinyongo na wewe, ila ulinipa tu somo siku ile. Sio kila vita ni vya kupigana. Kuna vita vingine unatakiwa ukimbie tu ili uokoe maisha yako. Kauli ya Salmini ilimfanya Halima acheke kidogo. Kumbe una maneno mengi hivi. Nilikuwa sijajua kabisa Salmini. Halima aliongea huku akishindwa kuificha furaha yake aliyokuwa nayo muda huo. Unajua kwa nini leo nimekuwa mwongeaji sana? Wala usinipe jibu. Leo nimeamua kufunga kama hivi kwa sababu nimeona kwamba unafurahia maongezi yangu.
Itabidi kila siku ya Ijumaa na kupigia simu na kuongea nawe muda mrefu kama hivi. Kwa kuwa nimefanya utafiti mdogo na nimegundua kwamba Ijumaa ni siku unayokuwa na furaha sana. Lakini siku ya Jumapili itabidi niwe nasoma sana alama za nyakati wakati nikiwa naongea na wewe. Salmini aliongea hayo na kucheka akiashiria kuwa alikuwa anamtania, kumkumbusha tukio lililotokea siku ya Jumapili kule Bali Beach walipokutana kwa mara ya kwanza. Jamani, usinikariri vibaya. Jumapili kichwa changu kilikuwa kimevurugika. Yaani kila kitu nilikuwa nakiona kibaya. Ndio maana nilikujibu majibu mabaya kama yale. Na ulipongania kubaki karibu yangu ndio ulizidi kunitia hasira yani. Hata hivyo niliamua kuondoka na kwenda kukaa peke yangu. Bado haikuweza kunisaidia kupunguza kile ambacho kilikuwa kichwani mwangu. Hivyo nikaamua kuondoka na kurudi zangu nyumbani. Hata hivyo niliporudi nyumbani bado sikuweza kupata hata lepe la usingizi kwa uchungu uliokuwa nao moyoni mwangu siku hiyo. Hivyo naomba tu unisamee bure kakaangu kwa kile nilichokitenda siku ile. Halima aliongea hayo na kumfanya Salmini ampe pole. Salmini, unajua kwamba tumeanzisha mada nyingine mpaka nimesahau nilichofanya kupigia simu muda huu? Nilikuwa nataka kujua maendeleo ya gari yako kwa gereji yapoje. Halima aligutuka baada ya kusaulishwa kile alichotaka kuuliza baada ya kupata wazo la kumpigia simu Salmini. Fundi kaniambia kwamba gari iko sawa kabisa na leo hii inapigwa rangi. Hivyo kesho asubuhi nitaipitia kuichukua. Salmini aliongea na kumfanya Halima afurahi kidogo baada ya kutaarifiwa kuwa gari ipo sawa kabisa. Jamani, nimekuingiza kwenye sala kunyosha bodi na kupiga rangi gari yako. Nisamehe kwa mara nyingine tena kakaangu. Halima aliongea kwa masikitiko kiasi. Usijali Halima, hofu yangu ilikuwa ni kama kuumia mimi au wewe. Usijali Halima, hofu yangu ilikuwa ni mimi kuumia au wewe kuumia baada ya kutokea ajali siku ile. Maana gari likiharibika linarekebishwa tu kama mafundi ambao wameweza kurekebisha gari langu. Na kama itakuwa limeharibika sana kiasi cha kushindwa kutengenezeka, basi tunaachana nalo na kununua jingine tu. Lakini kwenye ajali kama ingetokea jicho langu limetoka limekatika mguu wangu, wewe ungekuwa kwenye hali gani sasa hivi? Ungelinipa kitu gani chenye thamani ya viungo vyangu vilivyokuwa vimetoka kwenye mwili wangu? Maana mguu katika wote kwa mara nyingine kama jino la utotoni, au nywele ambazo unaamua tu mwenyewe kuzipunguza au kunyoa kipara kabisa alafu baadaye zinakuwa nywele zingine. Hivyo ni jambo la kumshukuru Mungu kama wote ni wazima na tuna uwezo wa kuendelea kufanya kazi zetu kama kawaida. Haya magari ni vitu vya kupita tu, na wala hayaniumizi vichwa vangu katika kuyafikiria. Kingine ni kutoa tu wasiwasi kwa kukuambia kwamba hata mwenyewe nilikuwa nahitaji kubadilisha rangi ya gari yangu. Ila nilikuwa naona uvivu kupeleka tu gereji mpaka ulipokuja wewe na kunifanya nibadilishe hiyo kilazima. Aliongea hayo Salmini na Halima alibaki kimya akimsikiliza. Umeongea kitu kikubwa sana Salmini. Hakika ni kweli uyasemayo. Una hekima na imani kubwa sana moyoni mwako. Kadri muda unavyozidi kwenda, nazidi kugundua kwamba wewe ni mtu wa aina gani. Napata majibu kwamba nilikuwa nimekosea sana kutimua siku ile. Na huenda ungetatua matatizo yangu yaliyokuwa yakinisibu kwa siku ile. Halima aliongea hayo kwa sauti ya upole kweli kweli. Usijilaumu Halima. Kila kitu kinakuja kwa sababu maalum. Hivi hujajiuliza kwa nini hujasababisha ajali kwa mtu mwingine zaidi yangu mimi? Mungu ana sababu zake za kutukutanisha. Na naamini kama ametupangia kuendelea kuonana, basi itakuwa hivyo. Na hata kama ukisafiri leo usiku kuelekea China. Salmini alijibu hivyo na kumfanya Halima tabasamu. Sasa kipindi gari yako ipo gereji, wewe ulikuwa unaenda nini kazini kwako? Ulikuwa unatumia usafiri gani? Halima aliuliza na kumfanya Salmini atabasamu. Na gari tatu. Hivyo ilikuwa ni kazi ndogo tu kubadilisha usafiri na kutumia gari nyingine. Salmini aliongea na kumfanya Halima atabasamu. Basi nilikuwa nahofia kwamba huenda unapata shida ya usafiri kwa kupanda bajaji au taksi. Halima aliongea na kumfanya Salmini amuondoe hofu. Hata hivyo ile gari iliyopata ajali haikuwa gari yangu pendwa. Kuwa na amani tu Halima. Salmini aliongea na kumfanya Halima angalie dakika walizokuwa ametumia kuongea kwenye simu. Oh, tumeongea sana Salmini. Hata mimi muda wangu wa kufunga umeshafika. Ngoja niende nyumbani kwanza nikapumzike maana nina usingizi hapa bara. Halima aliongea baada ya kuangalia tena kwenye saa yake kwenye simu na kugundua kwamba ilikuwa imeshafika saa 2:30 usiku. Haya mama, nakutakia usiku mwema. Ila usisahau kama kesho nitakuja hapo dukani kwako mchana. Hivyo nitakupigia simu wakati natoka. Salmini aliongea na Halima akaitikia kisha akakata simu. Muda huo huo Mariam alifika na kusaidia na kufunga duka hilo na kuondoka. Usiniambie kwamba unanirudisha leo na unaenda kulala kwa Beka. Halima aliongea pindi walipokuwa wako njiani. Leo siendi, ila kesho nadhani nitakuwa naye siku nzima. Mariam alijibu na kumfanya Halima asikitike kidogo na kumwangalia Mariam ambaye alitoa kauli hizo huku akiwa bize na usukani. Naona shoga yangu unaitaka mimba sasa kabla hujaolewa. Kwa nini usijikaze kidogo ili toe Beka wako akumisi ili na wewe angalau uweze kuona upendo wake kwako? Yaani kama mchezo kujipeleka siku zote tu uone kama unamfanya mwanaume huyo ajue kwamba wewe ni dhaifu kiasi cha kutokuwa na maamuzi yote juu yake, hata akiamua kuzingua. Halima aliongea na kumfanya Mariamu amwangalie kwa sekunde kadhaa kisha akaendelea kuangalia mbele ili kulinda usalama wao. Maana alikuwa anaendesha kwa mwendo mkubwa kiasi kutokana na barabara hiyo kutokuwa na foleni muda huo.
Ni kweli usemayo besti, ila mapenzi kikohozi mama. Kama udhaifu wangu nadhani ameshauona kutoka ulipochukua dhamana ya kutuunganisha. Ninachoshukuru ni kwamba tena ananipenda sana. Hicho ndio kitu kikubwa nilichokuwa nakihitaji kwake, na amefaulu 100% kunionyesha. Na kuhusu kubeba mimba ni kitu ambacho hakitanitisha iwapo kitatokea, maana ni moja kati ya furaha yangu kuzaa mwanaume nimpendaye. Mariam alitoa majibu hayo na kumfanya Halima atikise kichwa chake kama ishara ya kusikitika, akaamua kufumba mdomo wake mpaka walipofika nyumbani kwao. Naam, hayo ndo mambo yaliyoendelea kati ya Salmini pamoja na binti Halima. Unategemea nini kitakachotokea mara yeye baada ya kufika dukani kwake hapo kesho yake? Lakini Rania kule ambako amepewa uhuru na pia amepewa himaya ya kuweza kuitawala, huku akipewa kwamba ataka huko ajifunze lugha za majini na kula vyakula vya huko, na baada ya hapo aweze kuruhusiwa kurudi duniani. Nikumbushe tu kitu kimoja hapa ndugu msikilizaji. Rania ni mtu ambaye alikuwa anampenda Beka. Sawa Halima alikuwa anampenda Beka, lakini Mariam anampenda Beka. Rania baada ya kwenda kushinda kifo na hukumu ya kafara kule katika himaya ya majini, anapewa nguvu na Malikia, nguvu ambazo atarudi nazo duniani kama alivyochoka kurudi duniani kwanza. Je, atafanya nini katika swala zima la moyo wake? Kwa kuwa yeye alikuwa anamhitaji Beka, atatumia nguvu hizo kuweza kuingilia penzi la Mariam na Beka. Lakini vipi, nini itakuwa mwisho wa Halima na Salmini? Simulizi inazidi kuwa tamu kweli kweli. Ninachokuambia usikose sehemu ya 4. Nitaendelea kukujuza mengi ndani ya simulizi nzuri, na mwisho wa siku utaweza kujua mbivu na mbichi ni zipi. Kwa nini hawa watu wote wanahusika katika kisa hiki na wanaunganika vipi ndani ya kisa hiki na kuwa katika mkasa mmoja? Mariam, Beka, Rania pamoja na Halima na huyu kijana Salmini ni nani? Tukutane ndani ya sehemu ya 4, Hitaji la Malkia, Kafara. Kumbuka tu mtunzi ni Hussein Omorito na msimuliaji wako ni Director ON kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment. Simulizi unaipata kupitia YouTube channel Simulizi Mix, lakini pia kupitia application ya Bomba S Mix App. Lakini pia usite kutucheck kupitia WhatsApp nambari 0677 062 012 ili uweze kuipata simulizi yote kabisa ndani ya simu yako. Tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 4.